Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, asante na karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, nikiweza kukujuza yale yote makubwa ambayo yanatokea kwa siku hii ya leo. Nafahamu kwamba leo ni siku kubwa kabisa, kilele cha siku ya wananchi. Utakwenda kujua ni tafrija gani ambazo zinaendelea sasa hivi katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, na hiki hapa ni kikosi cha klabu ya Yanga ambacho nimekusogezea hapa leo, uende kujua ni nani na nani ambao wanakwenda kutokea katika kikosi cha kwanza ambacho kinachocheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya wenye ambao wageni ambao wameweza kuwaalika Yanga ameweza kuwaalika hapa, nazungumzia Red Arrows, mabingwa kutoka kule nyumbani kwa kina Clatous Chota Chama, nazungumzia nchini Zambia. Leo hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa dakika 90 tutakwenda kujua sherehe zitaishaje, ni maumivu ama itakuwa ni vicheko kwa wananchi. Lakini kabla tujaendelea, ni kusisitiza ya kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu lililoandikwa hapo chini neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, basi bila shaka kuanzia hapo utakuwa unapata ujumbe ambao unakutaarifu ya kwamba kuna taarifa mpya ambayo umeweza kuipata. Bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo. Maoni yako ni katika upande wa comment, niachia hapo. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu. Bana, unafahamu kabisa klabu ya Yanga tayari inavyoelezwa kwamba uwanja mashabiki mapema tu kabisa wameanza kuingia ndani ya kikosi wameanza kuingia ndani ya uwanja ikielezwa kwamba tayari mashabiki wanajiingiza taratibu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kusherehekea sherehe zao za Yanga Day ama kilele cha siku ya mwananchi. Hichi unachokiona hapa si kwamba hawa ni watu wa CCM. Hapana, hawa ni mashabiki wa klabu ya Yanga mapema tu wakianza kujiingiza taratibu kwenye dimba la Mkapa. Sasa kikosi cha Yanga kinasomeka vipi? Kikosi ambacho kimeandaliwa na kocha mkuu Miguel Gamondi juu ya mtanange huu wa leo. Kwa kwanza kabisa golini ameweza kuanza na Djigui Diarra, screen protector, unafahamu bora wake, moja kati ya magolikipa bora kabisa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Anazidi kujizolea tuzo si tu ndani ya ligi kuu ama hapa Tanzania, bali unazungumzia hata kimataifa, amekuwa ni moja kati ya magolikipa bora kabisa. Kwa hiyo leo ataanza katika upande huo. Lakini katika beki namba 2 leo mwalimu amependa kuanza na Atola Yao Kouassi, moja kati ya beki ambaye ana uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi kukava nafasi yake. Kama ambavyo nafahamu ubora wa Atola Yao Kouassi, ni moja kati ya watu ambao ni makini kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga katika eneo lake la ulinzi. Amekuwa ni mlinzi madhubuti kweli kweli. Huku beki namba 3 mwalimu amependa kuanza na Chadrack Boka. Unafahamu kwamba hili ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Mwalimu anasema ya kwamba anahitaji kuendelea kuweza kumpa nafasi Chadrack Boka, akiwa na matumaini ya kwamba ni moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi chao. Hivyo basi matumaini yake ni kwamba atakwenda kuonyesha ubora mkubwa. Huku beki namba 4 anasimama Dickson Job. Unafahamu ubora wake, moja kati ya mabeki ambao wana akili kubwa sana, japo wachambuzi huwa wanamponda kuhusiana na kimo chake kuwa ni kidogo katika eneo la ulinzi, lakini mwalimu Miguel Gamondi amemkuta na aendelea kumtumia ndani ya kikosi bila wasiwasi wowote. Lakini namba 5 yupo beki bora wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kama mlinzi wa kati namba 5 Ibrahim Bacca MVP wa Zanzibar. Lakini kwa upande wa Tanzania bara ni beki bora katika upande wa tuzo ambazo ameweza kuzichukua katika msimu huu ambao ni 2023-24. Lakini ukija kwenye upande wa namba 6, mwalimu amependa kuweza kuanza na Zetenki Dr. Khalid Aucho, fundi wa boli kabisa. Mwalimu anasema ya kwamba Namba 6 pale akikaa Khalid Aucho, basi ubora unakuwa ni mkubwa sana katika kuiunganisha safu ya ulinzi pamoja na safu ya ushambuliaji. Huwa analinda na pamoja huwa anasaidia kuongeza mashambulizi katika upande wa lango la mpinzani pindi ambapo Yanga ikiwa inashambulia. Lakini upande wa namba 7 sasa mwalimu amesema ya kwamba basi Max Nzengeli, moja kati ya mafaita wapambanaji ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, eneo lolote utamkuta, basi tu ni vile kwamba haruhusiwi kuweza kudaka mpira, lakini mara nyingine ingewezekana basi ungeweza kumshuhudia Max Nzengeli akienda kukaa golini. Kwa sababu nakwambia hivyo kwa sababu namba zote ukitizama michezo mingi ambao anakuwa anacheza Max Nzengeli huwa uwanjani sehemu zote huwa yupo, utamkuta mbele, utamkuta katikati, utamkuta eneo la ulinzi, na ndio maana ni mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi na pamoja ni mchezaji ambaye amecheza dakika nyingi na amecheza maeneo mengi ya uwanjani, yani rekodi hiyo anashikilia kwa msimu uliopita. Lakini namba 8 sasa utakutana na Clatous Chota Chama. Mwalimu anasema ya kwamba namba 8 akae mwamba wa Lusaka akiweza kuwasaka ndugu zake. Hapo anazungumzia Red Arrows kutoka kule nchini Zambia. Huku unazungumzia sasa namba 9. Namba 9 mwalimu amesema kwamba leo angependa kuweza kuanza na Prince mwana mfalme mkatili kabisa mwenyewe, Prince Mpumelelo Dube akiweza kuanza katika eneo hilo la ulinzi. Ukiweza kushuhudia makosa yote ambayo atakayotendeka katika eneo la ulinzi, basi Prince Mpumelelo Dube atasimama kuweza kuwaadhibu Red Arrows katika eneo hilo. Lakini kwa upande wa namba 10 mwalimu amependa kuanza na Stephane Aziz Ki, unafahamu kabisa MVP wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, kiungo bora, mfungaji bora, tuzo zote tatu akiweza kuondoka nazo na kuingia pia kwenye kikosi cha ligi kuu ya Tanzania bara, na yeye ameweza kuingia katika kikosi hicho. Kwa hiyo Aziz Ki ni miongoni mwa watu makini kabisa, tishio na hatari ndani ya kikosi cha Yanga. Huku unazungumzia namba 11 hapa unazungumzia utakutana na kina Pacome Zouzoua, mwa Ivory Coast, huyu moja kati ya maprofesa wa boli, tishio Tanzania. Utakwenda kumshuhudia katika kikosi hicho akiweza kung'ara zaidi. Napozungumza hivi unaweza ukafikiri labda wameisha. Hapana, yafahamu ya kwamba hapo golini kwa Diarra unaweza ukamtoa Diarra ukamuingiza Abu Twalib Msheli. Unaweza pia namba 2 hapo ukamtoa ukamuingiza Kibwana Shomari. Beki namba 3 kakaa hapo kwa Boka ukamtoa ukamuingiza akaingia Nixon Kibabage. Huku namba 5, namba 4 unaweza ukamtoa hapo akakaa Mwamnyeto. Unaona bana. Namba 6 kuna Azizi Andabwile anaweza katoka hapo. Namba 7 huku kuna kina Duke Abuya unaweza ukatoa. Namba 9 yupo Baleke pia unaweza ukamtoa Dube ukamuingiza Baleke. Huku kwa Aziz Ki unaweza ukafanya mapendekezo ukamuingiza watu kama kina Mudasila wakaendelea kulilinda safu ya ushambuliaji, wakawa na connect na safu ya ulinzi. Kwa hiyo kikosi bado ni kipana zaidi.